Mume wa mtu sumu.
Furaha yako ndo kuniona hivi, si ndio? Eh? Sasa umekuja kufuata nini huku? Umekuja kufanya nini Shedrack? Wakati unajua fika wewe ndo sababu ya mimi kufika hapa. Kwani wewe ni mwanaume gani ambaye huna huruma? Ni mwanaume gani ambaye umeshindwa hata kunitetea? Hivi unahisi huku uliponileta ni pazuri? Shedrack, sehemu ulionileta sio nzuri. Umeshindwa hata kunitetea mimi mwanamke wako. Mimi ndo mwanamke ambaye nilikuwa nakupikia na kufulia na kufanyia kila kitu, lakini umeshindwa kunitetea. Shedrack, ungeniuliza basi, ungeniuliza angalau hata nikwambie kitu uelewe.
Ni sahihi? Uko sahihi. Lakini machozi yako hayaashirii ukweli kwenye huo usahihi. Ningefanya nini aliyakuwa mimi muhusika simfahamu? Mimi ni askari mpelelezi, tena kitengo maalum. Kesi yako imekuja mikononi mwangu, mimi napaswa niwajibike kwenye hiyo kesi. Yaani mimi nipeleleze kesi yako. Sikuwa nafahamu kama ni wewe. Na kwa nini wewe unidanganye kuwa unaitwa Mbula na sina Ilati? Nimeishi na wewe kwa nyakati nyingi sana, kumbe ni mtu ambaye mimi nakutafuta muda wote. Ningefanya nini?
Yeah. Oh, yeah. Napiga simu tena jamani. Simu. Kuna nini tena? Halo.
Halo.
Ndio.
Mzee mwenzangu anasema mtu mzima dawa. Kwa hiyo nimekuja kwako, pengine nitapata busara zako. Mzee mwenzangu, kuna swala ambalo nahitaji hekima zako kidogo, kwa sababu nilijaribu kuongea na Bwimbwi sikupata ushirikiano. Nikaongea na mjomba wake Msafi sikupata ushirikiano pia. Sasa nikaona nikupigie wewe mzee mwenzangu kujua hizi taratibu za msiba wa Msafi huko zinaendaje endaje.
Hakuna cha msiba. Msiba hakuna kwangu.
Mzee mwenzangu, turudi kwenye mila na desturi. Msafi alikuwa na binti yangu. Sasa huyu binti anatakiwa afanyiwe mila na desturi. Kama tunavyofahamu, binti akifiwa na mumewe anatakiwa awe kizuka akae ndani miezi mitatu, yaani namaanisha eda. Na kipindi yuko eda, kuna mavazi meusi anatakiwa avae mpaka hiyo eda itakapoisha miezi mitatu, ndio hayo mavazi yavuliwe. Sasa kipengele hiko pia mzee mwenzangu unaniambiaje kama unasema huko msiba tusifanye lolote?
Nimesema hakuna cha eda hapo. Hakuna cha eda wala nguo yoyote. Ndiyo, sitaki. Nimesema hakuna sketi wala nguo nyeusi wala nguo nyekundu.
Shedrack, ungeniuliza angalau ningeweza kukuelezea labda, lakini hukutaka yoyote, hujayataka. Ukachukua tu sheria ya kunikamata na kunileta huku. Shedrack, huku sio mazuri.
Sheria inataka hivyo. Uwekwe kwanza hapa kama mahabusu. Hujafungwa, uko mahabusu.
Unajua maisha ya mahabusu, unajua?
Najua kila kitu.
Kwa nini umenileta kama unajua?
Kwa usalama wako nimeamua kuja kukuhifadhi hapa, na sio mimi nimeamua hivyo, sheria imetaka hivyo. Lakini mpaka limekuwa hivi, mimi mwenyewe nilifikia hapa. Mbaya zaidi, rafiki yako Angel alikuwa bega kwa bega na mimi juu ya hili. Uko nje ndugu wamechachamaa. Mtazame Angel. Tena yeye ndio yuko koli koli na mimi. Kuna wakati mpaka nyumbani alikuwa anakuja. Tunazungumza kesi yake tukiwa nyumbani na wewe ulikuwa ndani. Kumbe bila hata kujua nyinyi ni marafiki. Na wewe ni mhusika mkubwa. Tunalijadili jambo lako wewe ukiwa ndani, mimi na Angel tukiwa sebleni. Hushtuki? Mimi hao yote nilikuwa sifahamu, Nairat. Sikutaka ichukue muda mwingi sana, na ndio maana nikakuchukua nimekupeleka Central. Na hata kule Central sikutaka ukae sana. Kuna watu kule wanakaa hata wiki. Nimekaa siku moja tu. Siku ya pili nimefanya mchakato upelekwe mahakamani. Mahakamani siku hiyo hiyo umeletwa huku. Huku kwako ni salama. Angel angefanya nini juu yako Angel? Wewe huku si mtuhumiwa, huku unatuhumiwa. Hivyo basi, mbali na yote hayo, tayari nimekwisha mpata mwanasheria. Yes. Yes. Ni jamaa yangu. Namwamini sana. Nimekuwa nikifanya naye kazi mara kwa mara. Kwenye hili kwanza atafanya kazi ya ndugu yake. Atalifanya kwa weledi mno. Kimsingi tu ni kuombe utoe ushirikiano. Ongea kila kitu unachokijua juu ya hili. Usidanganye chochote kile. Kwako itakuwa bora mno. Kuwa na nguvu. Huku kupo kwa ajili ya binadamu, si mnyama.
Hajafiwa huyo, mtamvalishaje eda? Hakuna cha eda. Mimi ndo naijua nifanye nini. Sawa? Hakuna cha eda hapo. Jamani, nyinyi kila siku natoa maagizo hamnielewi tu. Na kama mtakachokifanya kinyume tofauti na maagizo yangu, kitakachokuja kuwapata, msinitafute.
Sawa, nashukuru. Nimekuelewa.
Kama mmenielewa sawa.
La. Mke wangu, tumekataa Ali Juma, tumekubalia Juma Ali. Wakati Juma Ali na Ali Juma wote ni wale wale.
Mume wa mtu sumu.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo. Shokota makopo, shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Kuna visiti zako nimeacha hapo getini. Najua kuna mbu sana huko. Nimekuletea mswaki na dawa ya mswaki. Na sabuni pia nimeleta. Sikusahau karanga. Najua unapenda karanga. Nimezikumbuka hizo. Kuwa na nguvu. Kuwa na nguvu. Afande.
Ndio mkuu.
Mimi niwache.
Kukosa kula kawaida ila bado tulikosa. Stress na shida ilichosha, vigingi mateso na vyote tulivuka.
Riziki rodi ndo upate do, shaweka bonde ni mpaka ro, shamwakapona kwa panado. Neema zake Mungu. Na shangu kadepo la komando, Vitani hamnagapo, nimeshazika laminipo. Neema zake Mungu ana mfano, Ebeneza katubila yeye nisingeweza, kanishika mkono nilipoteleza kwenye mashimo. Yeah.
Kaka, yule mwanamke ndiye ananichanganya sana.
Ndio bro.
Unajua sio mwelewa hata kidogo. Yaani changamoto yule mwanamke, mambo anayofanya ni tofauti.
Na ndio maana simu yako asubuhi nilipoipata nikaona hii mbona sio kawaida. Maana jinsi nilivyokuzoea kaka, na ile simu ya asubuhi ndio imenilazimisha niwahi kufika hapa.
Yaani yule mwanamke hata nikupe masaa haya unanirudishia.
Mimi kuna kitu nafikiria. Unajua unaweza ukamlaumu shemeji, kumbe shemeji ukakuta hana makosa yoyote. Inawezekana wewe ndio umesababisha hayo matatizo ambayo anafanya nani? Shemeji yangu.
Sawa sawa.
Kikubwa mimi nipe muda nikae naye.
Alafu isitoshe, wewe anakuelewa sana.
Najua
Yaani ule wewe anaweza akakusikiliza hata kidogo.
hilo mimi kaka najua. Mimi nikae naye nizungumze naye, lakini chochote atakachokuwa amenambia kama kitakuwa kinakuhusu wewe, mimi nafikiri una kila sababu ya kujirekebisha.
Ehe, afadhali nimekukuta.
Shemeji, karibu.
Nani shemeji yako? Mimi na wewe ushemeji tulishaumalizaga kitambo sana yani. Na hili nilokuja nalo hapa leo jipya. Hivi nyie mnatutafuta nini katika familia yetu? Wewe umeamua kumfunga dadangu. Haujatosheka. Na tena mnakuja kumchukua mume wangu na kummiliki katika familia yenu. Mnatafuta nini katika familia yetu? Mnachotaka kipi?
Sweetheart, vitu gani unavizungumza hapa? Unaongea nini? Mimi sielewi.
Unielewi? Utanielewa tu. Yaani alichokifanya dada yako. Maana dada yako kaamua kunichukulia mume wangu na kunifungia ndani kwake. Muda wote nahangaika kumtafuta mume wangu nasumbuka. Kumbe mmemfungia ndani kwenu.
Sweetheart, tazama sauti yako inavyoenda juu. Tazama sauti yako inavyoenda juu. Vitu gani unavizungumza hapa? Mimi sielewi. Unaongea nini?
Itakosa kuwa juu wakati mshanitia ghadhabu. Nyongo ishachafukwa, naanzaje kuwa na sauti ya chini?
Inawezekana kuna kitu umekifanya, sawa, amekiona kwenye simu yako.
Kweli kabisa. Si unajua mambo yetu?
Ndo maana nimesema hicho kitu. Sasa isije ikatokea kumbe kuna kitu umekifanya alafu kakifuma kwenye simu yaje kwambia ameanza kufanyia vitendo. Sababu wanawake ni mabingwa wa kulipiza kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo mimi nikizungumza naye tutapata mwafaka mzuri. Kikubwa ambacho mimi wasiwasi wangu, wewe ni muuguzi, isije ikatokea changamoto kwenye sekta yako ya uuguzi ukamtibia mtu kimakosa ukaja kupata matatizo.
Kweli kabisa. Sawa sawa.
Kwa sababu mimi najua masuala ya majumbani ukiyaleta kazini mara zote huwa watu wanakuwa wanaharibikiwa.
Nafikia stage mpaka naongea mwenyewe njiani.
Hiyo mbaya. Hiyo sasa mbaya. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo.
Hamna shida.
Mshanikela. Familia yenu imeamua kutuandama na sasa nakwambia hivi. Haya maji mlioamua kuyaogelea sio maji ya shingo, ni maji ya pua, na kamwe hamtakuja kuyaweza. Hichi mlichokianzisha katika familia yetu.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Sasa mimi najua nini mimi?
Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Makucha maovu yamechukua nafasi.
Angel, mwanangu. Angel. Angel mwanangu. Umepatwa na nini Angel?
Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Jamani, pokea simu jamani, pokea simu baba Angel, pokea simu. Baba Angel. Mtoto amedondoka huku jamani. Sielewi nini amedondoka, amezimia ndio. Sawa, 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 sawa. Jitahidi baba, jitahidi. Sawa, sawa. Hebu kimbia kamwite nani dereva, fanya haraka. Utapona mwanangu. Kwa mvumilivu mama. Angel.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini,